Kilakala ni kijiji kilichopo mkoani Morogoro hapa nchini Tanzania, kikiwemo katika wilaya ya Morogoro. Kijiji cha Kilakala kiko katika wilaya ya Morogoro ambayo ni moja ya mikoa maarufu sana hapa nchini Tanzania. Morogoro yenyewe iko katikati ya nchi na Kilakala ni sehemu ya kijiji kidogo kilichozungukwa na milima, mito na mandhari ya kijiji ya kuvutia. Hii inaifanya Kilakala kuwa na mazingira ya asili na wengi hutembelea kutokana na mandhari ya kuvutia ya milima ya Uluguru ambayo ni kivutio kikubwa cha utalii. Kilakala pia inapatikana kwenye mteremko wa milima ya Uluguru. Kutoka hapa unaweza kuona sehemu kubwa ya jiji la Morogoro na mji inavyozungukwa.
Sasa itabidi tuende moja kwa moja, alafu tukirudi ndo tutaingia njia za Uswahilini.
Ndio. Eh. Ah, hii hapa tunayopita hii njia inaitwa barabara nini?
Hii ni barabara ya Kilakala.
Eh.
Kilakala mwisho kabisa, mwisho wa bajaji.
Ah, ndio hiyo nasema barabara Tushikamane.
Hii ndio Tushikamane, na mkono wangu wa kushoto ndio jengo la Tushikamane.
Ah, hapa ndani hapa.
Hapa ndani ndio ambapo wanaingia jamaa hao. Hapa ndio Tushikamane Center.
Sawa sawa.
Na huu ndio uwanja wa Kilakala ambao unafanyika sana hata mashindano mashindano, ligi ligi ndogo ndogo.
Ah, ndo zinafanyika hapa.
Na hii barabara ambayo inaelekea huku kushoto kwangu, hiyo ni barabara ya kwenda Bong'ola.
Eh. Bong'ola.
Bong'ola.
Sawa sawa, Bong'ola na yenyewe ni pati ya Kilakala.
Hiyo ni Kilakala yote ambayo inakwenda kwenye hospitali ya St. Thomas, inapandisha juu huko.
Eh. Lakini barabara yao kule haina lami eh?
Ni ya vumbi tu hivyo hivyo.
Lami imejengwa lini?
Ah, lami ni muda kidogo, miaka sio chini ya 8 iliyopita. Na hii njia ambayo inaelekea huko hiyo ni njia ya Madizini.
Eh. Kilakala Madizini hiyo.
Kilakala Madizini hiyo ambayo inaelekea huko. Ukisikia sikia kama Madizini ndio huko.
Sifa kubwa ya Kilakala huku nini kinapatikana sana huku? Kuna vitu gani ambavyo vinapatikana sana?
Ni ujasiriamali tu mdogo mdogo ambao watu wanaofanya na maduka tu ya kawaida, ni shughuli tu za kawaida za kijamii ambao watu wanazifanya.
Eh. Sawa sawa.
Na hilo geti unaloliona mbele yetu ni geti la sekondari ya wanawake Kilakala.
Ndio. Ya shule ya sekondari Kilakala.
Kilakala girls ya wanawake.
Shule ya muda mrefu sana hiyo.
Hiyo.
Sawa sawa. Na inawezekana hiyo shule ndo imesababisha huku pakaitwa Kilakala ni.
Ndio, na of course ndiko hivyo. Hiyo ndio imesababisha mpaka ikapata Kilakala na zikapatikana kata za Kilakala.
Kwa Kilakala ni mtaa.
Hapa ndio mwisho wa lami wa Kilakala.
Sawa sawa.
Hapa ndio mwisho. Vibajaji vyote vinaishia hapa.
Inaishia hapa chini. Kwa hiyo barabara huko chini inakuwa inaenda wapi?
Kwa hiyo hiyo inaishia tu hapo, haiendi mbali, inaishia tu nyumba za hapo kati.
Mm.
Huku kwa mzungu mmoja anaitwa Mzungu Jeli ndiye alikuwa anaishi huko. Kwa hiyo tumezoea kuita hivyo kwa Mzungu Jeli, kwa hiyo maana ndio njia ambayo inapandisha juu.
Ah.
Na huyo winga ambaye nakuzungumzia nyumba yake ni hii, ndio ambaye ndo kabeba hili eneo lote kwa winga.
Mm. Ah, ndo mwenye hii nyumba hapa. Okay.
Ndio.
Kwa winga.
Winga.
Sawa. Na huko kwa mzungu huko kuna nini?
Huku ni nyumba tu za kawaida kwa sababu alikuwa anaishi hapo zamani, ila hayupo mwenyewe.
Kondo kaacha jina sasa.
Jina limebaki kama hivyo.
Jina limebaki mpaka leo. Sawa sawa. Kilakala kwa Mwinga na kwa mzungu.
Kwa hiyo yeah. Unajua vizuri ya mji ujue vizuri na uone kwamba jinsi mandhari yake yalivyo.
Sifa kubwa ya Morogoro bwana ni milima.
Ya, milima na watu kama kule unapokuona juu milimani, usije ukajua ni mashamba tu, watu wamejenga huko.
Wamejenga milimani.
Wamejenga milimani.
Na hii ndio kanisa la KKKT
Hili ndio kanisa la KKKT.
pa Kilakala.
Yote hii yote inasemekana kama Kilakala yote hii.
KKKT Kilakala.
Milima imechukua nafasi kubwa sana.
Very beautiful. Kwa hiyo bado tuko San Siro huko.
Bado tuko San Siro, tunakaribia eneo la San Siro. Na pia tukifika hapo tutasogea mbele kidogo kwa sababu kuna wanaita bado kamji kanaendelea mwisho wa hii barabara. Iko kwa mbele pale. Ili tufike mwisho.
Alafu tuone. Hawa wako karibu kabisa na mlima unajua.
Yako sio mbali sana. Hii ndio baa yenyewe ambayo inaitwa San Siro.
Ah, ndio hapa kumbe ndio San Siro.
Hii ndio eneo lenyewe la San Siro ambayo tuna
Hapo najua kitimoto hakikosekani hapo.
Ya.
Hapo kitimoto hakikosekani, bia hazikosekani. Kuna mahali inafika pikipiki hazifiki wala bajaji hazipandi. Hapo ndo mwisho inakuwa kabisa.
Hapo ndo mwisho, yani huwezi kupanda. Hivyo.
Kwa hiyo kumbe hivi unaweza ukapanda milima Uluguru kwa kupitia nani barabara hii?
Lakini unapanda unaweza ukazunguka.
Au utakuwa unazunguka sana lakini.
Na zipo njia ambazo unapita lakini ni za kwa miguu sasa, sio za usafiri.
Huko hamna pikipiki, hamna magari.
Hizo unatembea tu kwa miguu.
Sasa hawa jamaa wako mlimani kabisa.
Umeona eh? Oh, iko juu sana. Na wako wengine wako juu zaidi ya hao.
Hai bwana. Huko juu ndo wanatembea tu hao.
Huko sasa watoto wake huko wanatembea.
Ukipanda unakuwa unapandisha mlimani.
Unapandisha kwenye nyumba, zipo nyumba hapo juu ambao unapandisha unapanda mpaka kwenye hizo nyumba. Ni kubwa sana, hawezi kuimaliza.
Na kumetulia.
Haya mandhari yake kama unavyoyaona. Hiki ni kiwanja cha mpira cha shule ya Lupanga. Hii inaitwa shule ya sekondari Lupanga. Ukija barabara ya lami ile ndio unakuja kuingilia huku. Hapa tunapandisha kulia kwangu ndio tunaelekea chuo cha ualimu. Kwa hiyo huu ni uwanja wa magofu wa kuchezea wanafunzi wa shule ya sekondari Lupanga.
Lupanga Sekondari.
Lupanga Sekondari. Hii ni hosteli, yani kumbi za mikutano kwa niaba ya wanafunzi wa chuo cha walimu wanafanyia mambo yao hapa kama maabara, mikutano nini, mambo yao ya mafunzo wanakuja kufanyia hapa, ni eneo lao.
Kwa hiyo hawa walimu hawahusiani kabisa na Lupanga.
Walimu au hapana, no, hichi ni chuo, hawahusiani kabisa.
Hawahusiani eh? Kwa hata hizi kota hizi ni kota za nini sasa?
Hizi ni kosa za walimu nafikiri wa hapa na wanafunzi, kwa sababu kuna hosteli, ina maana ina hosteli. Na hii ni shule ya msingi. Na hili geti kuu ambalo unaliona mbele yako ndio geti kuu la kuingilia chuoni, japo haruhusu tufike sana kule, tunaishiaga hapa.
La kuingilia chuo.
Kwa hiyo
Ni chuo cha dini nini?
ni hawa nafikiri ni Roma hawa.
Ni Roma eh?
Sikosei, yeah.
Hata bango lao liko hapa na hapa juu wanaishi, kuna masista ambao wanaishi maeneo ya juu hapo. Kwa wanaishi ni Roma ya.